Kipindi cha Kwaresma sehemu ya tatu, kipindi cha neema. Karibuni wanafamilia na mtu mmoja mmoja alfajiri hii, asubuhi hii tunapoendelea na mfululizo wetu wa kipindi cha neema, kipindi cha Kwaresma. Na leo tunaangalia kuwa Kristu alikufa kwa ajili ya waovu. Tunatembea bado na lile sehemu ya neema, kwamba yote haya ni matokeo ya neema ya Mungu tuliyopewa bure miaka 2000 iliyopita. Neno letu la msingi linatoka Warumi sura ya 5 aya 6 hadi ya 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristu alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa kwa ghadhabu na ghadhabu kwa yeye. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa hapa ni pa namna yake. Yesu hakufa wakati tumemwambia Bwana utuhurumie. Maandiko anasema alikufa tungali wenye dhambi, kabla ya kumwambia Bwana utuhurumie. Kwa hiyo hata tunaposimama kumwambia Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, ni neema, ni nguvu ya Mungu inayotuvuta kwake. Ni nguvu ya Mungu inayotuvuta kwake. Tunapoingia kwenye toba, ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu unaoturudisha kwake. Ni ile pakeji ya neema. Anasema Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia miaka 2000 iliyopita, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, hakufa kwa ajili ya wema, wale wasiojiweza. Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wakati tumezama kwenye dhambi hatumfahamu, alishatengeneza dawa ya dhambi, neema. Kwa hiyo sasa hivi inadhihirishwa wingi wa wema wake. Ndio maana tuliposoma kwenye Tito, waraka wa Tito, akisema Mwokozi wetu, akisema maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuyakataa mabaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ndio hiyo neema tuliyopewa. Kwa hiyo wapendwa wanafamilia, wana group na mtu mmoja mmoja, tuko kwenye kipindi cha neema. Ni neema tu, ni kwa neema. Ni neema Mungu amekupa uliyeweza kuyafanya kukua kiroho. Ni ile neema ilikuvuta, hayakuwa matunda ya matendo yetu. Asije mwanadamu akajisifu akasema, unajua nilijitahidi, zilikuwa ni nguvu zangu. No, hata hizo tunazosema ni nguvu zetu ni za kwake yeye, ni neema. Kwa hiyo hatuna cha kujivunia. Ndio maana Paulo akasema, ninachoona fahari ni kitu kimoja tu, ni msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwao nimesulubishwa. Kwangu mimi, ulimwengu kwangu, na mimi kwa ulimwengu. Ndiyo fahari ya Paulo, msalaba. Ndiyo the cross, msalaba ndio aliona fahari. Ndio hii neema tuliyoipewa. Kristo alikufa tungali wenye dhambi. Hatukujua hata kusema Bwana utuhurumie. Kwa hiyo leo tunapomwambia Bwana utuhurumie, ni neema inayotuvuta. Tunaitwa sasa tuzame kwenye hii neema. Kadiri unavyozama kwa unyenyekevu, ndivyo neema inaongezeka.
Maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye majivuno, bali huwapa neema izidio wanyenyekevu. Huwapinga wenye kiburi, wanaodhani ni wao waliofanya. Kumbe wakati mwingine tuna abuse ile neema. Naomba tusimame pamoja. Kama Yesu alikufa tungali wenye dhambi, je, leo wakati huu tunaanza kusogea kwenye nuru? Nuru inaanza kutuvaa kwa sababu tumejua ya kuwa ni yeye alikufa kwa ajili yetu. Naomba tuikabidhi siku hii ya leo mikononi mwa Mungu. Tuikabidhi siku hii mikononi mwake. Kila shughuli tutakayoifanya tumwambie Bwana ni neema. Umetutoa kutoka hapa, tumesafiri, tumetembea kwa miguu, tumetembea na magari, kwenye maji, angani na vyombo vya aina mbalimbali. Bwana, ni kwa neema umetufikisha. Tuiombee siku ya leo. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe uliweka nyakati na majira, ulipotumba ukatupa dunia. Ni wewe ulitupenda, na maandiko anasema unavipenda vitu vyote wala huvichukii vitu ulivyoviumba. Manake kama ungelivichukia usingevileta. Ulituleta kwa sababu unatupenda. Baba, tunakupenda. Asante kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Asante kwa wakati huu wa neema. Asante kwa wakati huu Bwana wa kukutana na neema yako. Yesu, kutana na kila mmoja wetu, kutana na kila mwanafamilia, kutana na mtu mmoja mmoja, kutana na huyo anayenisikiliza. Mungu wa rehema, naomba mkono wako wa ajabu, e Bwana, tupe wote moyo wa kujua, moyo wa kujua, macho ya kuona na masikio ya kusikia. Kutana na baba huyu, mama huyu, kutana na watoto, kutana na haja yao, kutana na changamoto wanazozipitia, kutana na shida wanazozipitia. Wafungue wale wasiokuwa na watoto, Mungu, wale ambao wako kwenye changamoto mbalimbali. Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba mkono wako wa baraka, mkono wako wa uweza ukutane nao Bwana. Wabariki kwa neema, kwa uweza, kwa nguvu na kwa utukufu wako, sawa sawa na mapenzi yako matukufu. Neema yako itufunike, neema yako imfunike kila mmoja Bwana, neema yako iongezeke, neema yako ikatete na kila mmoja wetu, kwamba Bwana tunayoyaweza leo ni matokeo ya neema Yesu, ni matokeo ya neema yako uliotupa wewe Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Utukufu ni wako e Bwana. Tunakwenda kinyume na nguvu zote za giza, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya kunung'unika. Baba, tunatanguliza moyo wa shukrani kwa siku hii na kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.